Kustahimili jambo ambalo una uwezo nalo linakupa wewe kuwa na uwezo kufanya mambo kwa wepesi. Lakini ukishindwa kustahimili jambo likawa zito, unaanza kuvuruga mambo. Ni kama mtu aliyevimbiwa anavuruga mambo. Kulala hawezi, kusimama hawezi, kutembea hawezi. Muda wote kufa kufa nako kuna kwepo kivimbiwa. Niliwahi kula ubwabwa Krismasi nikiwa mdogo kule, nikiwa na miaka kama 17 hivi, nikiwa nyumbani. Ujara ubwabwa mwaka mzima unakuja kupewa Krismasi, unafanya mchezo. Wamepika ubwabwa na kuku hapa, umejaa kwenye beseni, alafu mko mmeuzunguka watu mko kadhaa. Kuna yale matonge watu wanameza bila kutafuna. Unafanya tu hivi. Kwenye wengi watu wanafanya hivi. Na mimi nikapakia. Alafu kwa bahati mbaya koo langu lilikuwa ni dogo, halina uwezo kupeleka vitu vingi. Una meza kuna sinzia. Linapita mpaka machozi yanatoka. Mama anasema kakolomeo kako kadogo, lakini unalazimisha kupeleka tonge kubwa. Anasema sasa nitafanyaje, wenzangu wanafunga yako hivi. Sitaambulia, sina kitu hapa, sitashiba. Na mama amemimina mchuzi pale mwingi, nyama amewapa mkononi kila mtu. Si anajua kuna wengine hawatakula nyama hapa. Kula kwenye familia kubwa ilikuwa ni furaha sana. Mnashambulia vitu hata kama kilikuwa ladha hujui inanogaje. Unajilamba mwishoni ndio unajua kumbe inanogea hivi. Nikajikuta nimevimbiwa. Kunywa na maji pale. Na unajua vijijini matunda ndio unajitafutia mwenyewe, yako mengi tu. Sio ya kununua. Maparachichi, sijui machungwa, sijui ma nini. Sasa twende sasa kule kutembea, sasa kule kwenye sherehe, sasa mnaenda mjini mkatembee. Na unajua lazima ushuke upandishe mlima. Kuteremka unateremka. Natamani labda nioge kitapungua. Naambia vijana wangu nisubiri ni wenzangu nioge kidogo hapo nipunguze uzito wa chakula. Ukioga sio kama kinapungua. Ni kama unaongezea tena uzito. Kupanda mlima unapanda. Wenzao wanachangamka wanaenda kucheza, wewe unabaki umekaa kwenye mti umeegemea hivi. Unaumwa? Bwana anatuhitaji tuwe na kiasi. Tujue namna kubeba vitu, tutembee navyo kwa ukomo ili vitupe nafasi fulani hivi. Unajua kuvimbiwa ni uroho. Mwambie jirani yako acha kuwa mroho, tulia wewe. Beba machache akupe makubwa. Kwa sababu kile kichache kitasababisha kukibeba kile kingine kitakachokuja. Yanakuwa mengi. Iko hivi. Na ndio maana mnaanza kuwaona watu nakuta haliziki na imani alionayo. Haamini kama Mungu anaweza kumtendea kwenye imani alionayo. Anakuwa anahangaisha akili. Anaamini kabisa eti Mungu hawezi kumsikia kwenye imani alionayo. Ndio anaweza kusikia kuna mtu nimekuja na upako wa kugeuza kitu fulani kuwa nini, unaenda. Unatokea kwa mwingine kuna upako sio kufanya, unaenda. Yaani ueleweki ni wapi unataka. Mwisho wa siku unajikuta yani umehangaika, miguu yako imeenda kukanyaga mpaka madhabahu za mizimu. Mwisho wa siku unaanza kukuta magonjwa yameingia mwilini matatu manne. Mimi nakwambia tuliza, kama unamwamini Yesu yupo, una imani uliona, si utulie. Yesu yupo. Na kitabu uzuri unacho Biblia inaongea sema Yesu yupo. Sasa nini kinakusumbua? Unataka kuvimbiwa? Uroho. Sikiliza, Mungu ana utaratibu wa kutaka wewe akuone unajua na una kikomo kwenye kila jambo. Kikomo ni kulizika pia kwamba okay, hiki namshukuru Mungu amenipa. Katika hiki naamini ni msingi mzuri wa kupata jambo lingine jipya.